Taahadu alqur'ana fawalladhi nafsi biyadihi
Hii simu gani kwanza?
Subiri shehe, tulia shehe.
lahuwa ashaddu taqassiyan min al-ibli fi aqliha.
Mbona unamvuta sana shekhe? Utamvuta tenga. Hii simu gani?
Hii hapa sijajua.
Ahbaba Rasulillah, ndugu zangu katika ibada,
Sema yenyewe ipo tayari na inaenda.
wakina baba pamoja na wakina mama,
Sema yenyewe haipo kwa.
tupo katika viwanja ambavyo vinahitajia sana tuwe watulivu kwa ajili ya kupata khairati ambazo tumezikusudia. Mama yetu Halima binti Rashid, mama yetu Halima binti Rashid, ambaye mkusanyiko huu wote ambao unauona hapa tumekusanyika kwa lengo la kumpelekea dua zetu. Itakuwa si jambo sahihi tukaacha kupata faida ya kusikiliza haya yanayosemwa eti kwa sababu watu wameshika vikombe vya kahawa. Tutakuwa tumeharibu sana. Naweka hadhi watu wapate kuyasikiliza haya yanayosemwa. Mama yetu huyu aliishi katika ulimwengu, kuna mambo mengi alikuwa anayafanya, alikuwa ana ndoto zake. Wenzetu wanasema alikuwa ana dreams zake, bado hakumaliza, lakini Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa yeye ndo malik, kwa kuwa yeye ndo mpangaji wa kila kitu, akasema muda umefika na sasa tunakuchukua kwa ajili ya kukupeleka mahala ambapo sisi tumekuandalia. Ndugu zangu, huyo mama hakufanya mistake. Huyu mama bado alikuwa anapenda awe ni mwenye kusurvive katika ulimwengu huu na katika maisha haya. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah tabaraka wa taala, kila mwanadamu ambaye unamuona katika ulimwengu amemuumba kwa makusudio maalum, makusudio ambayo mimi na wewe inawezekana ikawa tunafanana katika makusudio hayo, au inawezekana ikawa tunatofautiana. Kila mwanadamu miongoni mwetu ameumbwa kuwa ni khalifa, khalifa ambaye yusaitiru al-ardha, anaitawala ardhi. Lakini kwa kuwa mwanadamu ni mtu ambaye ana mapungufu mengi, Allah tabaraka wa taala akaona amwandalie mfumo wa maisha, mfumo ambao utakuja kumtengenezea kitu muhimu sana katika maisha yake, maisha ambayo kama atayaishi vile Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume na maamrisho yanavyotaka, atakuwa sasa ametekeleza ile amri ya Allah tabaraka wa taala. Kila mwanadamu miongoni mwetu amepewa vitu viwili ambavyo hivyo ni muhimu sana katika maisha yake. Mpaka unaona mama yetu huyu amefariki, lakini kuna watu wameona umuhimu wake wa kukaa wakamsomea Qur'ani, watoto wakasoma mambo mbalimbali. Basi wazi kwamba haya yote aliyaandaa. Je, wewe kitu gani umeandaa? Kanuni ya maisha inamtaka kila mwanadamu aandae kitu kinachoitwa kisa, asiandae kitu kinachoitwa hikaya. Yawezekana hauko makini ukakipuuza hiki kinachosemwa, lakini kuna faida kubwa kama utatega sikio ukakisikiliza. Kila mwanadamu miongoni mwetu katika maisha yake Anatakiwa aandae kitu kinachoitwa kisa, asiandae kitu kinachoitwa hikaya. Lakini wengi wetu tunaandaa hikaya, tunaacha kuandaa kisa. Wakati mtu wa kwanza au tuseme wa kwanza kusimulia, awalu qasim huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza kutengeneza kisa ni yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, kisha wakapata mitume. Na ndio maana kwa ajili ya kumweka sawa mwanadamu utatajiwa visa vya watu waliopita, ili mradi wewe upate ibra ya kufanya maisha mazuri. Wa kullan nakussu alaika min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Umeandaa kisa gani? Kile kisa ulichokiandaa kipite katika silsila ya vitu vifuatavyo: msikiti, madarisi, kujitolea. Alisoma aya Shekhe MC alisema, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wanadamu wengi baada ya kuandaa visa ambavyo visa hivyo vitakuwa ni simulizi kwa wale waliobaki baada ya yeye kufa, wanaandaa hikaya. Sasa watu wamekuja katika msiba, wanauliza amekufa nani? Wanakosa cha kusema kwa sababu hakuandaa kisa. Utasikia tu, leo bwana kuna msiba wa yule mlevi wa mtaa, au leo bwana tunamzika yule ambaye anapenda sana mabinti. Hapa wewe utakuwa umeandaa hikaya au hujaandaa kisa. Kinachotakiwa watu wakiuliza leo amefariki nani, tuseme kwa kuwa zimesomwa sana Qur'ani, kwa kuwa yametolewa sana mawaidha, basi hapa amekufa mtu mwema, mama yetu Mama Halima binti Rashid. Huyu bila shaka atakuwa ameandaa kisa, na ndio maana utakuta sura za hapa, sura za watu wote waliokaa hapa zinaonesha utulivu wa hali ya juu, zinaonesha wema. Huyu mama bila shaka alikuwa ni mwema. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ana mtindo wa kumpelekea mtu malipo kwa jinsi ya amali yake alivyofanya, aljazau bin jinsi al-amal. Ndugu zangu katika imani, maisha ya mwanadamu yanategemea sana kisa kizuri, na hata utakuta hadithi ambayo imesomwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonesha umuhimu wa kuandaa kisa. Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Hapo kimetaja kisa sadaqatun jariya, hiki ni kisa, au ilmun yuntafa'u bihi, hiki ni kisa kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakayemuombea dua. Huyu anayemwombea dua mama yake, yeye mwenyewe yuko ndani ya ndoa, lakini mpaka leo bado ni mwanafunzi anasoma, na ndio maana akapata ibra, nimuombee dua mama yangu. Lakini mumewe naye ni mwalimu wa madrasa pia vile vile kapata ibra ya kumuombea dua mkwewe. Kwa sababu gani? Huyu mama tayari alishaandaa mazingira. Wewe baada ya kuondoka katika uhai huu, katika ulimwengu huu, umeandaa kitu gani? Au ndo tuseme aliyofariki leo yule ambaye alikuwa na majungu sana mtaani, au ndo tuseme aliyofariki leo yule alikuwa anafuatilia sana mambo ya watu? Ikiwa hivyo, watu watakuja kukusema hivyo. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Nimalize kwa kusema, kwa kuwa imesomwa Qur'ani na kuna aya ambazo nilisoma zinazoonyesha umuhimu wa Qur'ani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa jumla ya mambo ambayo ameyahimiza kuikagua sana Qur'ani, na hii ndio hadithi ambayo nitamaliza kwa maneno yetu. Anasema maneno yameanza na talab, fatalabu yahtaju ila aljawab, jumla talabia istinafia. Anasema taahadu alqur'ana fawalladhi nafsi biyadihi lahu ashaddu tafassiyan min al-ibli fi aqliha. Anasema enyi watu, ikagueni Qur'ani, Qur'ani hii mnayoiona ni nyepesi, ni haraka kuchurupuka katika kifua kuliko ngamia anavyochurupuka kutoka katika kamba yake. Lilasafi shadid, masikitiko makubwa, watoto kama hawa wadogo wamehifadhi Qur'ani. Inawezekana ukamsimamisha mama kule ana miaka 60 50, mwambie akusomee iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mwanzo mpaka mwisho, akawa hawezi, yani kakiacha kabisa kitabu cha Allah. Huu ni musiba, huu ni musiba. Taahadu lqurana fawalladhi nafsi biyadihi lahu ashaddu tafassiyan min alibili fi uquliha. Wa ila huna aqul wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.